Bwana Yesu asifiwe sana, watu wa Mungu, na nazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya mwaka mwingine huu ambao tumeuingia wa 2020. Hakika ninaamini ni mwaka wa mavuno ya Bwana, na hakika Mungu anahitaji tujifunze kwa habari zake. Huu ni mwaka wa mavuno sawasawa na neno letu la mwaka huu wa sasa. Kile kitabu cha Yohana 4 mstari wa 35 inasema, tazama mimi nawaambieni, inueni macho yenu myatazame mashamba ya kuwa yamekwisha kuwa meupe tayari kwa mavuno. Kwa hiyo huu ni mwaka wa mavuno, yaani naamini kabisa mwaka huu watu watavuna kwa namna isiyo ya kawaida. Na utavuna kwa design gani? Ni lazima upande ndipo uweze kuvuna. Kwa huu ni mwaka wa mavuno kwa Bwana. Haleluya. Rika pasaita. Kwa hiyo tunazidi kujifunza, tunazidi kujifunza, tunazidi kujifunza kwa habari hizi za huduma kuu na karama za Roho Mtakatifu ambazo zinapatikana katika kanisa, na hizi ni watu ndizo wanakuwa nazo. Usizani kwamba huyo mchungaji wa kanisa lako uliye naye ndiye yeye peke yake anaweza kuwa mchungaji. Hapana, bali ni karama na huduma ambazo Roho Mtakatifu humpa mtu kama apendavyo yeye. Amina sana. Basi tuzidi kujifunza. Leo sasa tunaendelea na sehemu ya pili ambayo nataka tujifunze utofauti wao katika utendaji wa huduma. Nilitamka kwamba kuna huduma kuu tano katika kanisa. Nikasema kuna mitume, kuna manabii, kuna walimu, kuna wachungaji, kuna wainjilisti. Kile kitabu cha Efeso 4 mstari wa 11 inasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa waalimu. Kwa hiyo leo sasa tujifunze utofauti, kazi zao za utendaji kazi zipo kwa design gani. Amina sana watu wa Mungu. Tuanze na namba moja, mitume. Hawa mitume ni watu gani na kazi yao ni nini? Tuanze na mitume. Kile kitabu cha 1 wa Korinto 12 mstari wa 28, 1 wa Korinto 12 mstari wa 28 inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Kwa hiyo kumbe tunaona wa kwanza ambaye Mungu amemuweka katika kanisa ni mitume. Kazi ya mtume, kazi yake ni kuweka misingi ya imani. Yaani mitume hawa kazi yao wao ni kuweka misingi ya imani, na ndio hawa ambao sasa utawakuta wao wenyewe wanatembea sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta watu, kwa ajili ya kulihubiri neno la Kristo na kufundisha habari za Kristo, kuweka misingi. Na baada ya kuweka misingi, wanaendelea kupeleka jumbe za Mungu sehemu tofauti tofauti. Mtume kazi yake ni anatumwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na huyu mtume yeye huwa anakuwa na uwezo wa kwenda kukaa sehemu yoyote kwa muda wowote ambao Mungu atakuwa amemwambia akae huko, ili tu aweze kuwasaidia watu wa eneo hilo waweze kuelewa habari hizi za Mungu. Kwa hiyo anaweza akaenda hata kwenye kijiji ambacho hakielewi hata Kiswahili au Kiingereza, akakaa nao huko, akaishi kama wao, akajifunza lugha yao kwa muda hata wa miaka, ili aweze tu kuachia ujumbe wa Mungu, kuweka msingi wa neno la Mungu, na baada ya hapo yeye huondoka. Kwa hiyo mitume kazi yao ni watu wanaotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kuweka misingi ya imani, misingi ya neno la Mungu. Na Mungu huwa anaonekana kwa namna isiyo ya kawaida. Hii ni kazi ya kwanza ya mitume. Biblia pia inasema kwamba Mungu akaweka wa pili ni manabii. Kwa hiyo watu wa pili aliyoweka Mungu katika kanisa ni manabii. Haya, sasa hawa manabii wao kazi yao haswa kubwa ni kupeleka ujumbe kwa kanisa. Kupeleka ujumbe kwa kanisa. Sifa ya manabii, sifa yao nyingine kwamba wao wenyewe muda mwingi wanapenda kuwa katika uwepo wa Bwana. Yaani muda wote huwa wanapenda kujitenga wao kivyao peke yao wakiwa na Mungu. Na ndio maana sasa wanakuwa wapo kwa ukaribu kabisa kusema ni nini Mungu anazungumza juu ya kanisa na mambo kama hayo. Kwa hiyo hawa wenyewe huwa wapo karibu sana na Mungu, na wakipewa ujumbe na Mungu juu ya kitu fulani ndio huwa wanatokea kanisani na kupeleka ujumbe kama Mungu alivyowaambia. Na kipindi cha sasa hichi manabii wapo, lakini hawajatiwa sana kipaumbele, lakini manabii wapo wanapeleka ujumbe kwa kanisa, na hii ndio kazi yao hawa manabii. Namba 3, inasema Biblia kile kitabu cha Wakorinto 12:28, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, na watatu waalimu. Waalimu nadhani wote tunawajua, lakini kwa hapa sasa ninaongelea waalimu ambao wamepewa huduma hii kwa ajili ya kujenga watu wa Mungu katika kanisa. Kuna walimu ambao wao wapo wana karama, lakini wanafundisha mambo ya duniani, na kuna walimu wao ambao wanafundisha mambo ya kimbinguni. Kwa hiyo kazi ya mwalimu wote tunajua ni kufundisha. Kwa hiyo walimu wao wa kazi yao ni kufundisha neno kwa kanisa. Hawa tu wanakuwa na uwezo wa kujua mambo mengi na wanakuwa na ujasiri wa kufundisha neno la Mungu. Kwa hiyo wao wanafundisha neno la Mungu na ni karama kabisa ya Roho Mtakatifu. Amina sana watu wa Mungu. Na mimi mwenyewe ninafundisha watu neno la Mungu, hivyo nina huduma ya ualimu ndani yangu, na ndio maana sasa ninakuwa ninataka nyie pia muweze kuyaelewa mambo kama haya. Namba 4 ni wainjilisti. Huduma nyingine Mungu aliyoweka katika kanisa ni wainjilisti. Tunashuhudia leo hii wapo wainjilisti tofauti tofauti, mfano Reinhard Bonnke. Kuna mwinjilisti mwingine wa kimataifa anaitwa Benny Hinn na watu wengine wengi katika kanisa lako. Unajua kuna wainjilisti pale, na unajua wao wainjilisti kazi yao ni nini. Kile kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa hiyo namba 4 ni wainjilisti. Kazi kubwa ya wainjilisti ni kuleta waumini wapya kanisani. Hawa kazi yao, na utaona tu ndio wale ambao sasa wanakuwa wanazagaazagaa mitaani na sehemu kama hizo wakihubiri neno la Mungu na mambo kama hayo. Wao kazi yao ni kumshuhudia mtu habari za neno la Mungu na kuwaleta wale watu kanisani, ili tu mchungaji aingie kazini au walimu waingie kazini waweze kuwaendelezesha na kuwafundisha watu habari za Mungu. Kwa hiyo kazi yao ya wainjilisti ni hiyo tu, kuleta waumini wapya au kondoo kanisani au kundini ili waweze kujifunza. Amina sana. Na mwisho kabisa, namba 5 ni wachungaji. Ni wachungaji ambao hawa wachungaji na wao kazi yao kubwa sana huwa ni kukaa kanisani.
na kuwalisha na kulinda waumini au kondoo wa Bwana. Kwa hiyo kazi ya wachungaji ni kuchunga wale watu ambao wameletwa na wainjilisti kanisani na kuwalinda hao waumini. Kwa hiyo kuhakikisha kila siku wanapata chakula ambacho chakula ni nini? Chakula ambacho ni neno la Mungu. Yaani wanakaa katika kujifunza neno la Mungu ili waweze kukamilishwa. Na hawa wachungaji ndio wanaohusika kuwalinda hawa watu wa Mungu au kondoo wa Mungu wasipotee, bali waweze kujifunza neno la Mungu na kukua katika kumjua Mungu. Kwa hiyo huo ni utofauti wao katika utendaji wa kazi ndani ya kanisa. Hizi ndio huduma kuu tano. Kwa kuna mitume, kuna manabii, kuna wainjilisti, kuna walimu na wachungaji, na wana utofauti kabisa wa utendaji kazi wao. Mungu awabariki sana kwa ajili ya siku ya leo. Father, na kushukuru wewe peke yako kwa damu ya Yesu, maana unahitaji tujifunze sana hizi habari. Basi tusaidie tuweze kuelewa na maandiko, tujifunze kutoka kwako e Bwana wa majeshi, katika damu ya Yesu. Na kushukuru Bwana. Na washukuru wote mnaozidi kufuatilia jumbe zangu, na nazidi kuwakumbusha subscribe channel yangu, usisahau kushare hii video kwa watu wengine ili waweze kujifunza, maana ni wengi ambao inapaswa wajifunze hizi habari ili ufalme wa Mungu uweze kukua kwa namna isiyo ya kawaida. Amen sana. Amen.